Mheshimiwa Bulaya, jiandae Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la Liganga na Mchuchuma limeongelewa tangu bunge la 8. Tuko bunge la 12. Waheshimiwa wabunge wenzangu, kwa maslahi ya taifa letu tusikubali tukakamilisha kipindi chetu cha ubunge bila mradi wa Liganga la Mchuchuma kufanya vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ya viwanda na biashara ilieleza vizuri. Kamati yetu tumeeleza vizuri. Huu mradi ni wa muda mrefu. Leo tunaambiwa kuna kamati inaangalia ni namna gani labda waachane na mwekezaji au kupitia mkataba mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, huyu mwekezaji ameshindwa kuwekeza, hana mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 2.9 hana. Tunabembelezana naye wa nini? Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, alitakiwa amalize kujenga kiwanda cha chuma, alitakiwa amalize kujenga miundombinu mule ya umeme, alitakiwa alipe fidia ya wananchi watakaopisha ule mradi, ameshindwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, sheria iko wazi ya madini, kifungu namba 47 kifungu kidogo cha kwanza, nendeni ukurasa 123, unasema wazi, mtu akipewa leseni ya uchimbaji anatakiwa ndani ya miezi 18 awe ameshachimba, awe ameshaendeleza. Niwaulize waheshimiwa wabunge wenzangu, ni miezi 18 mingapi imepita tangu bunge la 8? Kabla sijawa mbunge, enzi ya Mama Mary Nagu, tunazungumza Liganga na Mchuchuma. Mungu atupe nini? Leo hii tunaagiza chuma nje, chuma ipo imelala pale, bado tunafikiria kuendelea na mwekezaji huu. Sheria zetu za nje zinatulinda. Na kwenye taarifa yetu tumesema lazima serikali muwe makini na kuangalia mitaji ya wawekezaji wanaokuja kwenye nchi yetu. Lakini bado tunazungumzia kamati inaangalia tunamlinda nani? Hivi kweli kwenye uwekezaji mkubwa wa namna hii wenye maslahi ya taifa letu hatujui uwezo wa mwekezaji? Hatujui. Zaidi ya miaka 10 inapita hana dola za Kimarekani bilioni 2.9. Kweli wananchi kule Waludewa wamekaa wameshindwa kuendeleza maeneo yao. Tunaomba bunge hili la 12 lisiingie kwenye historia zingine. Twendeni tulitendee haki taifa letu. Twendeni tukaweke historia kwamba kulikuwa kuna bunge la 12 ilifanya maamuzi ya kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unakuwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yetu tumezungumzia kuhusiana na kampuni ya Usus ya uagizaji wa matrekta. Hii ilikuwa tangu awamu ya 4. Matrekta 2400 kutoka Poland tangu enzi ya Waziri Mkuu Pinda. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo yamekuja matrekta 800, matrekta 1774, mabilioni ya shilingi, pesa za walipa kodi hayajafika. Ni aibu nikisema hapa, tumeuliza kwenye kamati, wanasema eti kampuni imefilisika. Yaani imefilisika kabla haijamaliza kuleta matrekta yetu. Tuna uwezo gani wa kugundua uwezo wa watu tunaoingia nao mikataba? Yaani ameleta matrekta 800, kampuni imefilisika, matrekta ya Watanzania ambayo angesaidia wakulima wa nchi hii 1774 hayajaingia. Bunge hili, kamati yetu ya uwekezaji tuliopewa jukumu la kusimamia pesa za walipa kodi katika uwekezaji, vitu kama hivi hatutaruhusu. Tunaitaka serikali ije na majibu ya kina. Ni matrekta ya Watanzania 1774 yatakuja lini? Haituingia akilini. Watu wameingia tenda, wamesaini mikataba, baada ya kuleta matrekta 800 baadaye ikafilisika. Mheshimiwa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie swala la EPZ. Tulipiga kampeni sana na tukatoa maeneo mbalimbali, tukatenga maeneo ya uwekezaji. Leo hii EPZ ingefanya vizuri, tatizo la ajira ya nchi hii ingekuwa historia. Hivi ninavyoongea, kati ya kanda 15 ni kanda 3 tu zimeweza kuwekezwa. Kanda 12 wananchi wametoa maeneo yao, hawajalipwa fidia, na tumeambiwa EPZA iko kwenye ukwasi. Ni kwa sababu serikali haipeleki pesa za kutosha kwa ajili ya uwekezaji. Wananchi wetu wamesimama waendelezi maeneo yao. Kwa nini tunatafuta ugomvi na wananchi? Kwa nini tusiende kuchukua maeneo tunayoweza kuwekeza? Kanda 12 wananchi wamechukuliwa maeneo yao, uwekezaji haujaanza. Alafu tunaimba ajira kwa vijana kwa nchi hii, wakati tunajua ni maeneo gani tunaweza tukafanya vizuri na tatizo la ajira nchi hii likapungua. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Vuma amezungumzia kwenye swala la uwekezaji. Naomba nije kuzungumzia ni namna gani serikali amlipi madeni, ampeleki michango ya wanachama. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi ninavyozungumza, shirika ATCL tangu mwaka 2008 mpaka 2016 haijapeleka michango ya wanachama, inadaiwa bilioni 16. Michango ya wanachama hawajapeleka PSSF. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hizi ni pesa za watumishi wa nchi hii walikatwa kwa ajili ya maisha yao baada ya utumishi wa nchi yao wanaoipenda sana. Sasa nimesikia habari kwamba hawajalipa hizo pesa, eti wanafanya mazungumzo wasilipe riba. Come on. Pesa za watu walizochangwa, ile sio benki, ni pesa za wafanyakazi wa nchi hii waadilifu, wamekatwa zaidi ya mamiaka kadhaa ili waweze kupata manufaa baada ya kustaafu. Hapa kuna watu wamestaafu hawajalipwa pesa zao kwa sababu michango haijapelekwa, bilioni 16. Kuna watu wamekufa, kuna watu bado wanaendelea na kazi kwa uadilifu na uaminifu, lakini michango yao haijapelekwa. Nilisema hili swala kwenye vyombo vya habari, nilisema hili swala kwenye maeneo mengine. Tunaomba pesa za wastaafu ziende. Mheshimiwa Naibu Spika, najua kwamba tathmini imefanywa ya mifuko, najua na iko serikalini huu mwezi wa 9, hamtaki kusema status ya mifuko ikoje. Na nimepata taarifa mmeanza kupunguza madeni ya mifuko.
Asante. Asante, dakika 7.5 zako zimekwisha.